Habari mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai uko poa kabisa, na huu ni ule muda mzuri kabisa kwako wewe. Umetulia, umechill, aidha uko nyumbani au uko kazini au uko safarini au labda uko sehemu popote pale ulipokaa, na umeamua kuchukua muda wako na kuendelea kututazama sisi mwanafamilia wako bora kabisa wa Raji Fun TV. Na sisi bila kinyongo, bila ajizi, tunaendelea kukuelimisha, kukuhabarisha na kukujuza yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajakufikia kwa wakati zaidi.
Hatimaye Young African Sport Club wamemalizana na yule jamaa mkali, jamani mzuri, jamani hatari sana, na jamaa atatikisa sana kwenye ligi ya Bongo, na sio mwingine anaitwa Mukoko Tonombe. Nafikiri kila mmoja anamwelewa, kila mmoja anaelewa shughuli yake. Walivutana kwa muda mrefu, walivutana kwa kasi ya ajabu, yani hapa na pale. Hersi Said hajakata tamaa, akaendelea kumfuatilia jamaa, lakini mwisho wa siku jamaa ameanguka saini. Yani tunavyoongea jamaa amekuwa ni mwananchi, yani ile mtu ya Kongo leo hii imekuwa ni mwananchi ya Tanzania. Jamani, tuseme nini kingine? Wana Yanga mpo? Je, mna furaha eh? Mna furaha isiyokuwa na kifani? Tuendelee kuiunga timu ya Young African Sport Club, mwisho wa siku itatupatia mafanikio. Tuendelee kumsupport Hersi Said, tuendelee kuisupport JSM, chapa JSM, tuendelee kuwasupport, mwisho wa siku watatuletea manufaa kwa Young African Sport Club. Unaona wamepambana, yani wanahakikisha kupambana na wanahakikisha kuirudisha Young African ile ya zamani, ile ambayo tulikuwa tunaijua ya kampa kampa tena, na wao wanahakikisha wameirudisha, wanahakikisha kuyarudisha makombe nyumbani, wanahakikisha timu inafanya vizuri nyumbani, wanahakikisha timu ikienda kimataifa inafanya vizuri. Na inasemekana kwamba Young African tayari imeshapangiwa makundi, yani itakuwepo kwenye zile timu ambazo zinashindania lile kombe la klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo na yeye atakuwepo. Unaona, yani hii ni ofa imetoka baada ile nchi fulani kuachia, yani maana yake kwa sababu ya vita, yani unaona. Kwa hiyo shirikisho limeona kwamba wapatiwe Tanzania, unaona. Kwa hiyo Tanzania sasa hivi itawakilisha timu 4, unaona. Kwa hiyo Young African Sport Club na JSM, unaona, wanapambana kwa ajili ya kukiweka kikosi chao kwa kizuri zaidi, kwa sababu kutakuwa na mashindano mengi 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 zaidi. Bana, ni haya tu ambayo nilikuwa nakudokezea kwa haraka zaidi, najua ulikuwa bado hujayapata, unaona. Endelea kubaki nasi, endelea kubaki na familia ya Raji Fun TV ili uendelee kupata yale mawili matatu ambayo yalikuwa bado hayajapoa. Niseme tu bye bye.